Mtakatifu Mungu uliyepo, wewe ambaye ulikuwepo tangu kale, wewe ambaye mawazo yako ni mema kwetu kila siku, wewe ambaye Mungu kila wakati unashughulika na mambo yetu, tuko hapa tena asubuhi ya leo. Tuko hapa kuhudhurisha nafsi zetu kwako. Tuko hapa kusema na wewe. Tuko hapa Bwana kusikia sauti yako. Tuko hapa kupokea neno lako ambalo ni uzima wa roho zetu. Ruhusu Roho wako Mtakatifu aseme nasi. Mungu jifichae, jifunue tena. Jifunue tena mara nyingine kama ulivyojifunua toka tumeingia nyumbani mwako asubuhi. Wema wako na fadhili zako Bwana ziwe pamoja nasi. Kuna roho yenye kiu ya kukusikia wewe. Kuna moyo wenye maswali ambayo hayapati majibu kwa wanadamu. Mungu, sema nasi. Sema nasi. Sema nasi Jehova. Sema nasi. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa la Bwana Mungu, semeni amen. Hebu sema amen. Kina mama sema amen. Tunaendelea na ujumbe wetu ule mzuri, nafasi ya mtu katikati ya viumbe wengine. Vitu vyote unavyoviona, vinavyoonekana na visivyoonekana, Mungu aliviumba kwa ajili ya mtu. Naposema Mungu aliviumba kwa ajili ya mtu, maana yake aliviumba kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya mtu, tunazungumza juu ya kitu kipana sana ambacho inabidi tukifahamu kwa kina sana ili tujitambue sisi ni nani katikati ya viumbe walioko hapa duniani. Kumbuka, Biblia inaonyesha wazi kwamba mbingu za mbingu ni makao ya Mungu, na mbinguni wanakaa malaika. Lakini jeshi lote la malaika walioko mbinguni, kazi moja muhimu sana kuliko kazi zingine zote, na hawana kazi nyingine. Kazi ya malaika sio kuchunga ng'ombe, sio kufanya nini. Kazi ya malaika ni kumlinda kiumbe anaitwa mtu. Na mwandishi wa kitabu cha Ibrania anasema kwamba hao ni roho wanaotumwa kuwalinda watakaorithi wokovu, wacha Mungu. Na usifikiri hao malaika wanalinda tu watu waliookoka peke yao. Hapana, hata wale ambao wako kwenye mpango wa Mungu wa kuokolewa huwa wanalindwa na kuepushwa na hatari ambazo zinataka kukatiza mpango wa Mungu kwenye maisha yao. Kama mimi hapa ambaye unaniona naongea na wewe, nikiwa tu mpagani, mtu wa dini, nimeepushwa na hatari za vifo mara nyingi sana. Nimekoswa kuliwa na mamba, nimekoswa na mambo mengi sana. Lakini nikiwa mpagani, Mungu alikuwa analinda nini? Mungu alikuwa analinda kusudi lake juu ya mtu anaitwa Rafael hapa duniani. Sasa unapompokea Yesu na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kumbuka kuna mwaka nimevamiwa na mtu hatari sana, akiwa na upanga ule ukatao kuwili sime. Akinyanyua panga, akipiga upanga unageuka, anapiga hivi. Na anapiga shingoni kwangu. Yaani anakuja ameng'ata na meno, anataka kukata shingo yangu, lakini upanga unageuka hivi. Aliposhindwa, kusudi lake limeferi, akaenda kama mita 100 hivi, akamuua mtu mwingine. Kwa hiyo unaona ni nini? Unajua tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, lakini wanaohusika sana ni nani? Ni malaika. Kwa hiyo unapozungumza juu ya mtu, hauzungumzi Kwa namna unayoweza kuzungumza juu ya ng'ombe. Unazungumza kiumbe cha thamani sana, kiumbe ambaye akijitambua uungu unakamilika kwenye maisha yake, alafu mbingu kule zinafurahi kwa sababu kuna uwakilishi mzuri hapa duniani unaoziwakilisha mbingu pitia mtu mmoja aliyejitambua, aliyejifahamu. Tunajifunza juu ya mtu alivyoumbwa na Mungu kwa kusudi la kutawala. Tuko kwenye kipengele hicho, kutawala. Uliumbwa ili utawale. Sasa unajua kuna watu wanataka kwa nguvu zao zote kupata nafasi za kutawala wanadamu wenzao. Utawala wa kutawala mwanadamu ni hauna mapana sana. Kwa sababu mwanadamu aliumbwa atawale. Lakini unapokaa kwenye nafasi yako, uwe kwenye nafasi katika jamii, huna nafasi ya kutawala chochote kwenye jamii, lakini utatawala uumbaji ambao utakuheshimisha na kuwa mtawala hata kama wewe sio mtawala. Ngoja niwaambie siri hii. Siri hii. Si wote tunaweza tukawa viongozi hata kanisani. Lakini ngoja nikwambie, ukimiliki na kutawala. Kasome habari za Ayubu. Ayubu anasema hivi, alipokuwa anakwenda mjini, waliposikia wazee kwamba Ayubu anakwenda mjini, walikuwa wanatoa viti kule mjini wanaweka langoni wakimsubiri nani? Ayubu. Unajua hili geti la mji, wanatoa viti huko ndani kwenye nyumba za hapo mpakani, wanaziweka hapa kwenye ukuta wa geti. Geti limefungwa, lakini wamekaa huku nje wanamsubiri nani? Ayubu. Na Biblia inasema hivi, walipokuwa wakimuona walikuwa wanafanya nini? Nani kasoma hiyo habari? Mnaelewa ninachozungumza? Walipokuwa wanamuona walikuwa wanafanyaje? Wanasimama. Kwani alikuwa mfalme? Alikuwa nyumba kumi, wa balozi wa nyumba kumi kumi? Hapana. Alikuwa amemiliki na kutawala. Sikiliza nikwambie, nenda benki. Wewe unaweza kuweka foleni pale kwa makeshia huko namba sijui 30. Lakini mtu anayekuja na mabriefcase matatu kabeba hera, yeye anaenda kwa manager. Hello, umewahi kuona hiyo kitu? Unafikiri ataweka foleni kama wewe wenye shilingi 200? Yeye anapita pale na anapiga simu manager kwamba nimekuja. Kwa hiyo vijana wanampokea pale nje. Alafu wanampitisha, anampeleka kwenye chumba maalum. Unaona? Anawekewa na ile mashine, anapanga mahesabu yake vizuri. Halafu wanakuja makeshia ndo wanabeba ule mzigo, wanakwenda kuweka. Yeye kakaa pale. Anasubiri tu apate ripoti na bank slip zake. Habari anakunja mguu alafu anaondoka. Wanampa na soda au kama kahawa anakunywa kwa meneja. Ole wako we mwenzangu, muuza kuku wewe. Umeuza vikuku vyako unaenda benki, weka foleni huko. Hello? Hello? Uliumbwa ili utawale. Kwa hiyo tunazungumza kiumbe wa ajabu sana. Nafikiri ungetamani hiyo hali, si ndio? Kwani ni dhambi? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Treni ya mwendo kasi ina madaraja mangapi? Mangapi? La kwanza, daraja la kwanza. Na sio la kwanza tu, inaitwa VIP. Haiishi kwa la kwanza, VIP. Alafu daraja la pili. Alafu kuna daraja la ngapi? La tatu. Mwenzangu mimi na wewe ukiambia kuna madaraja matatu, najua unasema la tatu kwa nini?
Nipeni tiketi ya daraja la ngapi? La tatu. Kule hakuna kahawa, hakuna soda, hakuna biskuti, hamna. Hakuna pipi, hamna. Fanya mchezo nini? Hebu tafuta kuwa mtu. Tamani kuwa mtu. Nikisema tamani kuwa mtu, maana yake tamani kuliishi kusudi la Mungu lililokufanya uumbwe wewe kuwa mtu, umiliki na kutawala. Na sitaka nizungumze hadithi madhabahuni, nasema inawezekana. Tena inawezekana. Isipowezekana kwako wewe amini. Biblia inasema yote yawezekana kwake. Usipoweza kama wewe unayeamini, anasema Mungu anafanyaje? Anaweza yale yasiyowezekana kwa wanadamu. Kama imeshindikana hapo, asema nitayaweza mambo yote kwa yeye. Glory to God. Sasa iko wapi shida? Sikiliza vizuri. Wiki iliyopita ile nyingine, acha hii Pasaka hapa. Pasaka hapa tulisimamisha ujumbe. Lakini nakumbuka wiki iliyopita ile nilipokuwa nazungumza juu ya hili jambo la kumiliki na kutawala, kipengele cha tatu, sehemu B. Leo nitakuwa kwenye sehemu C. Sehemu B nilisema juu ya nguvu za Mungu za kupata utajiri. Nikasema roho ya ushauri na uweza wa kumwezesha mtu kupata utajiri hutoka kwa Mungu peke yake. Yaani kwa hekima ya utajirisho ni hekima itokayo kwa Mungu Yehova. Ingawa wanaweza wengine wakapitia njia nyingine, lakini si njia halali, ni njia haramu, lakini si njia za kudumu, lakini pia zina gharama kubwa ambazo zinawatenga roho zao na Mungu wao. Lakini utajiri na heshima viko kwa nani? Kwa Mungu Jehova. Na mbinguni unaenda unahesabu noti zako na dola zako huku unanena na kwa lugha. Hiyo ndiyo njia tunaitaka, na hiyo ndiyo safi. Hey. Ole ukija kuinuliwa ukamsahau Mungu, atakusahau. Kanuni ya kiroho inasema ukimsahau Mungu, yeye hakusahau tu, anakutupa. Sio anakusahau kama wewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye hawezi kukusahau. Kwa sababu amekuchora kwenye vitanga vya nini? Vya mikono yake. Kwa hiyo anachofanya ni kufanya nini? Kukutupa. Tunaozungumza na kufundisha madhabahuni nyumbani kwa Mungu ni yale mafanikio yaliyo kwenye kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu alisema ukatawale. Unatawala huku unanena kwa lugha, unatawala huku na Mungu akiwa pamoja na wewe, unatawala Mungu alafu maisha yako yanamtukuza Mungu. Sizungumzi na wale wajinga wajinga, akifanikiwa tu kidogo wanakuwa busy. Mimi sije hata kanisani, unajua niko busy sana. Mimi siongee na watu kama hao. Wewe mafanikio ya kipagani, unabarikiwa alafu na unajitenga na Mungu. Pagani kabisa. Baadaye mafanikio ya kuchochee kwa Mungu, yachochee upendo wako kwa Mungu ili kuonyesha shukrani kwa Mungu. Alafu tena unajua mimi hata kanisani siendi kwa sababu niko busy, si niko nini. Atakutupa. Ngoja nikuonyeshe kitu anachokisema. Leo nataka nizungumze kitu hii. Nataka nizungumze hivi. Ni Mungu peke yake awezaye kumfundisha mtu kupata furaha, kupata utajiri bila kumdhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu peke yake ndiye anaweza kukufundisha namna ya kupata faida na utajiri bila kukudhuru, ikiwa mtu hajajitenga na Mungu. Kitabu cha Zaburi sura ya 32 mstari wa 8, sikiliza anachokisema pale. Anasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Hapo anasema hivi, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Alafu anasema hivi, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kumbe Mungu anaweza kukufundisha njia ambayo unataka kupita ili ufikie mafanikio. Unajua kwa nini Wakristo tunafeli? Wakristo wengi wanafanya vitu vyao kwa kuiga, kwamba kamuona mtu fulani afu naenda anafanya hivi. Sasa unakuta umeona mwenzako anauza maandazi, naona kimbia ukatafute flampeni, sijui uanze kutengeneza chapati sijui na wewe hivyo hivyo. Sasa unajua mwenzako ndio kipawa chake, lakini wewe unaweza kuwa kipawa chako ni kulima bustani, kuuza mboga mboga, alafu zinakutoa pale unakwenda kufanya jambo lingine kubwa kutoka hapo. Shida sasa inakuja njia ambayo haikutokana na Mungu. Mungu hawezi kutoa maelekezo kumfikisha mtu kwenye mafanikio. Umemwona ndugu yangu nauza maziwa, naona enda na wewe mlandizi, tafuta wafugaji wa Masai kule Chalinze. Sasa matokeo ni nini? Unajua kila ukibeba kabla hujafika Kariakoo unakuta umekuwa mtindi, sio fresh. Hello? Sina maana huwezi kufanya kitu ambacho anafanya mtu mwingine, ila tafuta uhakika kwamba kama ni mfanyabiashara kweli una roho ya biashara, kwa sababu kila kazi ina roho nyuma yake. Na mimi nataka niseme hivi, kama we sio mfanyabiashara, siku ile utakapokula shoti ndio siku utapata na pressure. Unajua kuna kula shoti na kula faida kwa mfanyabiashara. Vyote ni kula wewe, ndio unakula wewe. Nimekula shoti, nimekula faida, vyote. Sasa sikiliza, kama wewe umewekeza nguvu zako, mstaafu wewe, mwalimu wangu wewe umestaafu, alafu umepewa nani kinua mgongo chako, alafu nakutumbukiza kwenye biashara, alafu ndo nakula shoti sasa, alafu naletewa taarifa, bwana we, ule mchere au vile vitunguu ulivyovitoa Iringa milioni zako 50, ulipofika Kitonga sijui tairi likafanya. Unajua Kitonga eh? Kama unatoka Iringa sasa pale Kitonga gari linakwenda kushoto. Umewahi kuangalia kushoto ukitoka Iringa mjini? Umewahi kuangalia kushoto kukoje? Au ndo vitunguu viko kule? Au amki kitandani, tutakubebea hapo hapo, utashtukia huko wapi? Huko Mloganzila. Hivi niko wapi hapa? Kwa nini? Kwa sababu huna roho ya biashara. Lakini kwa hiyo nikwambie, mfanye biashara hata litumbukie Kitonga atainuka tena tu ataanza. Hakuna shida. Na moyo wako ukipima, uko fresh kabisa yani. Hakuna cha high blood pressure au low pressure, hakuna, yuko safi. Anasema sikia adui, usifurahi kwa ajili ya kuanguka kwangu. Pamoja na kuanguka kwangu nitafanyaje? Nitainuka tena na nitapita Kitonga hapo hapo tena. Hey, glory, glory, glory. Glory to God. Lazima anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mungu ndiye mshauri wa uhakika. Ndio maana Bwana Yesu anasema mshauri wa nini? Mshauri wa nini? Ayubu 36 mstari wa 22. Anasema hivi, tazama Mungu hutenda makuu kwa uweza wake, Lakini haishii hapo tu kutenda makuu kwa uweza wake. Anasema hivi, ni nani afundishaye kama yeye? Hayupo, ni Mungu. Akikufundisha, nataka niseme hivi, hiyo shule ukiipita ya Mungu juu ya jambo fulani anakuelekeza, hiyo shule hakuna mwanadamu mwingine anaweza kukufundisha. Hakuna chuo cha biashara kinaweza kukufundisha, hakuna chuo cha kilimo kinaweza kukufundisha. Akikufundisha yeye ni uhakika. Sasa swali, atakufundisha ukiwa wapi? Umempa nafasi? Kwa sababu wewe umeanza kuuza vitumbua, hata ndoto zako zote unaota vitumbua. Mungu atapata nafasi wapi? Moyo umejaa vitumbua, haujajaa Mungu. Lazima Mungu apate nafasi kwenye maisha yako, kwa sababu yeye ndiye anaweza kufundisha upate faida. Yeye anaweza kukufundisha kuliko kiumbe kingine kinachoweza kumfundisha mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie Isaya 45. Nisome mistari michache, mstari wa 2 mpaka wa 4. Mungu, sikiliza, anasema hivi, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Anasema hivi, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana. Yaani unajua, anasema nitakwenda mbele zako na kushughulika na kila aina ya kikwazo mahali palipo paruza. Lakini anasema hivi, nitakupa hazina zilizofichwa mahali pa giza, mahali ambapo watu wengine wakipita hawaoni, lakini atakwambia hapa iko mali, hapa iko hazina, hapa wenzako wamepita, lakini hapa iko hazina. Halafu anasema hivi, sikiliza vizuri, ili upate kujua kwamba mimi. Unasikia hiyo kitu eh? Yaani atakupa, atakuonyesha, lakini sababu kubwa ili umjue yeye. Yaani ile njia anayokuonyesha, vitu anavyokushauri, jinsi anavyokuongoza, kusudi kubwa ni kwamba uzidi kumfahamu yeye, azidi kukaa kwenye moyo wako kuliko vitu vingine. Ukijua kwamba hapa ni Bwana ndiye amefanya, anasema ujue. Sasa shida iko hapo. Unapofanikiwa inakusogeza kumjua Mungu zaidi au inakutenga mbali na Mungu? Hapo ndio tatizo linaanza hapo. Umaskini si kusudi la Mungu. Umaskini ni kitu anajitakia mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua moyo wa kila mmoja. Kuna watu hapa wakifanikiwa watatutukana wote, wataona sisi ni mbwa. Ndivyo alivyo mwanadamu. Sasa unajua Mungu akishaona hivyo anakuambia wewe subiri. Subiri. Nakujua. Nakujua. Na kufahamu. Kwa hiyo Baba katika Mungu ulisema nitamiliki na kutawala. Ni kweli nimesema, ila kwa wewe subiri. Anajua akifungua tu mlango mawasiliano yatafanyaje? Yatakatika. Anasema ili tuendelee kuwa vizuri, wewe fanya nini? Subiri. Ila nitakupa ya sukari, nitakupa na ya nguo, alafu nitakupa ya unga wa dona na sembe, nitakupa ya kisamvu ili uweze kupata nazi ya kuunga ule Jumapili uwe na nguvu. Nitakulinda usipate magonjwa yanayohitaji gharama kubwa, uwe salama ili nikuone. Angalau unasema, oh Bwana Yesu asante. Haleluya. Naye anasema yes, najisikia vizuri, sijakupoteza. Sema karibu mwanangu, nakupenda. Bwana umesema utajiri na heshima viko kwako. Sema ndiyo, kwa kweli nimesema, lakini subiri mwanangu, huo moyo haujapita kwenye tohara. Subiri, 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 subiri. Oh baba, unajua ninazeeka. Subiri kwanza kidogo, kwangu miaka 1000 ni kama siku moja. Mnafarijiana hivyo na Mungu. Akiona sasa vimepuruchuka vingine, unajua kuna baraka zingine zinapuruchuka, unashangaa zimepuruchuka zimeingia kwenye mikono ya mtu, alafu Mungu anasema Hivi purushuka hivi vimekwenda, si ataharibika. Anatuma limjamaa, hebu kachomoe, punguza kidogo. Umepanda kwenye daladala, huku nyuma kuna shilingi 300,000 hivi. Unashangaa pochi imechomolewa na kasimu nao kameondoka, alafu unachukua kwenye mtaji una mego, unanunua simu. Unarudi pale, unaendelea kunena kwa lugha. Anasema yes. Chunga sana. Ile Mungu kusema wakatawale haikufanya awe mjinga. Ana akili. Biblia inasema wazi kabisa, kufanikiwa kwa wapumbavu kutafanyaje? Kutawaangamiza. Yaani mjinga akifanikiwa anaangamia. Mwerevu akifanikiwa, mafanikio yanamsogeza kwa Mungu. Sasa naona mmeshusha nyuso zenu. Nataka mnijibu. Kwani ni wewe? Yaani nimesema wewe. Kwani wewe ukifanikiwa utajitenga na Mungu? Kama sio wewe, changamka. Kwa sababu kumiliki na kutawala ni haki yako. Na wewe ni mmoja wa mtu. Sikiliza vizuri. Anasema nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana. Yaani nikufanikishe ili mafanikio yanitambulishe kwako, unijue. Haya, lete fungu la 10. Oh. Lete malimbuko. We. Hazijatosha. Hazijatosha kwa yeye aliyekupa hizo. Toa sadaka, una 50,000, toa sadaka hata 10,000 tu. Oh we, nitachange. Tafuta shilingi 2,000. Anasema upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Kwa ajili yako ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa ijapokuwa hukunijua. Naomba niishie hapo kwanza. Hebu tuangalie kitabu kingine cha Isaya. Nakumbuka kuna kitu nimekumbuka hapa. Isaya 45. Isaya 45, mistari michache, wa 6 na wa 7. Halafu tutalukaluka. Tutasoma mstari wa 17 na wa 18. Kuna kitu kizuri sana pale. Isaya 48. Mstari wa 6 anasema hivi: umesikia haya, tazama haya yote. Umesikia haya, tazama haya yote. Nanyi je, hamtayahubiri? Nimekuonyesha mambo mapya tangu wakati huu, naam, mambo yaliyofichwa usiyoyajua. Mstari wa 7 anasema hivi, yameumbwa kwa sasa, wala sitokea zamani, na kabla ya siku hii ya leo hukusikia habari yake, usije ukasema tazama naliyajua. Kumbe Mungu anaweza kukufundisha vitu ambavyo hukuvifahamu vinatokea. Kuna watu wanaona kwamba maisha yao yatakuwa hivi hivi tu, na hasa wale waliofikia umri fulani, anaona kama maisha yake yatakwenda hivi. Sikiliza nikwambie, Mungu ni Mungu wa mambo mapya. Na anasema kwamba ninafanya mambo ambayo si kwamba yalikuwepo, ila nayafanya sasa, yanatokea kwako sasa. Yale mambo ambayo inawezekana umehangaika miaka mingi, unatamani moyoni mwako, na wakati mwingine nyinyi wenye umri mkubwa, ulipokuwa kijana ndio ulikuwa unakimbizana nayo, lakini hukuweza. Lakini Biblia inasema hivi, Mungu akiamua anaweza kufanya jambo jipya. Anasema linatokea sasa, hukujua. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaweza kumfundisha mtu kupata faida. Ngoja niluke kidogo pale. Ngoja niluke kidogo. Niluke kidogo. Luka kidogo mistari ile. Nisome mistari michache miwili, mstari wa 17 na wa 18. Anasema hivi, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Mungu huwa hafundishi hasara. Hasara ni fungu la shetani. Ndio huwa anafanya hivyo. Lakini Biblia inasema Mungu akikufundisha, ukiona unafanya kitu unaingia kwenye hasara, ujue kuna mkono wa shetani umefanya nini? Umepita pale.
Lakini kwa wewe ambaye ni mkusudio wa hicho unachokifanya, siku Mungu akitaka kurudisha kile ambacho adui ameiba, huwa anarudisha mara 100. Kwa hiyo usione kuna mahali adui kapenyeza pale, amepiga vile unavyovifanya vikaharibika, alafu kalala chali kama mende kapigwa na ile dawa inaitwa lungu. Ah, no, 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 no. Sema nimeanguka lakini nitainuka tena. Ukiinuka mwisho wako utakuwa mkuu kuliko mwanzo. Sikiliza vizuri, na leo nakupeleka huko. Muda ukiniruhusu nakupeleka kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakufikisha. Anasema hivi, nakufundisha ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata, kwa ajili ya kuelekea kwenye faida. Laiti ungelisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingelikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Sasa hapa anasema hivi, nitakufundisha ili upate faida, lakini una kazi ya kufanya, nisikilize. Nikikuuliza swali hapa wengi hawatakuwa na jibu. Lini umefanya mambo kwa kusikiliza Roho wa Mungu anakuambia fanya? Ni wachache sana. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo wanafikiri Roho Mtakatifu ni wa kunena kwa lugha tu, Roho Mtakatifu ni wa maombi tu. No. Tulijifunza nafikiri leo asubuhi mliotangulia ile Isaya sura ya 11. Kuna roho za ushauri na unini na uwezo. Yote ni sehemu ya kazi za nani? Za Roho Mtakatifu. Unajua huu mstari wa 18 anasema hivi, kipengele kile cha mwisho anasema hivi, laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji. Anasema na haki yako kama mawimbi ya bahari. Unajua kwa nini? Anasema haki yako kama mawimbi ya bahari. Maanake haki zako ambazo Mungu amekukusudia hakuna anayeweza kuzuia, kwa sababu mawimbi ya bahari hakuna mtu anaweza kuizuia. Meli yenyewe huwa inafanya nini? Inasheki. Lakini yakija hakuna kitu kitazuia. Kama kuna kitu baharini kitafunikwa, yakija yale mawimbi hakuna anaweza. Anasema haki zako zitakuja kama mawimbi ya bahari. Maana hakuna pepo, hakuna jini, hakuna shetani, hakuna uchawi wala uganga unaweza kuzuia haki zako. Mungu akikufundisha. Utapita kwenye mawimbi, utapita kwenye misukosuko, asema haki yako itakuwa kama mawimbi ya bahari. Kama mawimbi ya bahari. Labda nizungumze kitu kingine wakati nakwenda kumalizia. Kipengele kingine nitaka nikiseme ni kwamba kwa nini tunasema nguvu za kupata utajiri zinatoka kwa Mungu? Tumeona Mungu anaweza kumfundisha mtu, lakini kuna jambo lingine Mungu anafanya ili kumfanya mtu afanikiwe. Na jambo hili ni kwamba ni Mungu peke yake anaweza kulinda alicho nacho mtu na kuongeza vichache kuwa vingi. Mungu anaweza kulinda alicho nacho mtu wake hata kama ni vichache. Lakini si kulinda tu, anaweza kuongeza vichache vikawa vingi. Ngoja nikusomee maandiko fulani. Najua unajua. Isaka alipokuwa mwenyewe, wazazi wake wote wamefariki. Biblia inasema kwamba alikwenda kuishi na mfalme mmoja anaitwa Abimeleki. Na kipindi hicho kulikuwa na njaa sana, ile Mwanzo sura 26. Kulikuwa na njaa, kulikuwa na ukame. Kama unaandika wewe andika kuanzia mstari ule wa 12, tutaisoma hiyo. Biblia inasema kwamba Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, mahali ambapo wengine hawapandi, wanapanda hawapati, lakini yeye Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Yaani kipimo kimoja. Yaani kama amepanda mbegu kilo moja, kimbo moja, anapata mara 100 mazao yake. Punje moja inazaa punje 100 katika ujazo wa mbegu labda za kilo moja. Kila mbegu moja inazaa punje ngapi? 100. Sasa uangalie kilo moja inaweza kuwa na mbegu za mpunga idadi gani? Sijui, wataalamu wa mahesabu wanajua. Bwana Yesu anasema akapata kipimo kimoja kikatoa vipimo 100. Maana yake kilo moja inatoa kilo 100. Sasa sikiliza. Anasema hivi, mstari unaofuata. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Yuko ugenini hapo. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamuhusudu. Akawa na hila. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Sasa kwa sababu ameshakuwa na mali nyingi, alivifukua visima. Lakini sikiliza mfalme alichomwambia huyu Abimeleki. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Maana yake umekuwa na nguvu tofauti na ulivyoingia kwenye nchi yetu. Haukuingia ukiwa na nguvu hivi. Sasa hivi una nguvu, ondoka kwenye nchi yetu. Basi Isaka akatoka huko, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim baba yake, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim. Naye akaviita majina kufuatana na majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wakati wengine wanachimba hawapati. Wachungaji wa Gerari, yani wale Wafilisti, wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema maji haya ni yetu kwa sababu yako kwenye nchi yetu, kwa hiyo wanasema haya ni ya kwetu. Ndipo akakiita jina lake kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Kaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Umesikia? Hawa Wafilisti walifikiri maji yako kwenye visima, hawakujua maji na chemichemi za maji zilikuwa ndani ya Isaka. Nimewahi kuwafundisha siku moja hapa. Kwa walipokuwa wanamnyang'anya kisima, anawaachia, anahama, anaenda kuchimba kisima sehemu nyingine. Maji yanaondoka kwenye visima walivyomnyang'anya, yanafuata kwenye kisima kipya. Maji hayakuwa kwa ajili ya ardhi, maji yalikuwa ndani ya nani? Isaka. Kwa hiyo mwenye aliyebeba maji akiondoka, na maji yanafanya nini? Yanaondoka. Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu ambao wanakaa hawana Mungu, na baada ya wazee wao walio na Mungu kumiliki mali na kuzitunza, wanapoondoka duniani na mali zinafanya nini? Zinaondoka pamoja nao. Kwa nini? Kwa sababu msingi wa kizazi kilichoachwa ni kibovu, hakimtaki Mungu. Kwa nyinyi vijana, kama umezaliwa unaona kuna mafanikio vinatokea, tafuta siri iliyoko ndani ya wazazi wenu. Ukikosea Wakiondoka wanaondoka na chemichemi. Unajua mimi, unajua ndiyo kweli nampenda Mungu, lakini unadanganya. Siku hawapo, chemichemi inanyauka. Kusudia kuwa na Mungu wa baba yako, kusudia kuwa na Mungu wa mama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona Daudi anamwambia Sulemani, Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, shika amri zake, ndipo utakapofanikiwa katika njia yako yote. Anasema ukimwacha yeye atakutupa. Sasa sisemi tu watoto, nasema na wewe hata mtu mzima, kuna mafanikio yanakuja mbele yako, chunga sana. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako. Unaona kitu hicho? Hasemi mimi ni Mungu wako, anasema mimi ni Mungu wa nani? Wa Ibrahimu baba yako. Maana yake hata yale maji na zile mbegu kuzaa 100, maana yake kinachosababisha huo uzao ni Mungu wa nani? Wa baba yako, sio wewe. Anamsisitiza kwamba usimwache Mungu wa baba yako. Ndio mimi usiniache, ndio nilikuwa pamoja na Ibrahimu, niko pamoja na wewe. Usije ukasema vijana wangu wanajua kuchimba ardhi mpaka wanayapata maji. Usije ukajua kwamba nimepanda mbegu bora, nilinunua kwenye pharmacy au kwenye maduka ya kilimo mbegu za kisasa. No. Mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim. Naona sasa Mungu ajitambulishi kama mimi ni Mungu wako. No, asema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim baba yako, usiogope. Naam, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wangu. Sikiliza, kwa nini nafundisha kwa msisitizo hili? Mbegu unayopanda ya kumjua Mungu ndiyo mbegu itakwenda kustawisha uzao wako. Leo ukifanya uzembe wewe unayenisikiliza, ukaishi maisha yasiyompendeza Mungu, ukaishi maisha ya kutokumcha Mungu, nataka niseme hivi, utambulisho kwa wazazi wako, atakayejitambulisha kwao ni shetani wako. Atainuka atasema mimi ni shetani wa baba yako. Haleluya. Akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzati rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Isaka akawauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu? Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nao. Yaani ni kweli, hakuna ubishi. Nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe. Ngoja nikwambie. Kwa nini unajua watu wanasema kalokole haka, au unajua kalokole, kalokole, kwa sababu ya hali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tu ya hali zetu tu. Achana na mlokole huyo, achana na. Sikiliza nikwambie. Sio tu mlokole huyo, achana naye. Wanasema achana na mtu huyu mwenye hali duni. Sikiliza nikwambie, mfalme Abimeleki na mkuu wa majeshi na rafiki zake, mshauri wa karibu, alipojitenga Isaka, wamemfukuza, wakakaa wakafikiri, hey, kuna vitu tunakosa hapa. Wakamfuata Isaka. Anawauliza, nyinyi mlinifukuza, mbona tena mmenifuata? Akasema, sikiliza ndugu, tuliona hakika Mungu yuko pamoja na wewe, na tumekaa tumetafakari. Unajua kwa nini? Alipokuwa amejitenga nao, lile eneo alilojitenga nao hakuna mbaraka tena.
Vile visima walivyokuwa wamemnyang'anya hamna tena maji. Wakasema huyu kweli ni mtu wa Mungu, wakamfuata. Tunaomba tuapiane na wewe. Kama sisi tulikuacha hatukukudhuru, tuapiane, tufanye mapatano. Maana yake nini? Tuwe na nafasi na sisi siku moja tukiwa na hamu ya kupata nyama choma tuje. Kama mambo kule yamekwama, tuje kuomba mchango utuchangie kwenye utawala wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya kuwa hatutakutenda mabaya iwapo sisi hutatutenda mabaya iwapo sisi hatukukugusa wewe, wala hatukukutendea ila mema, tukakuacha uende zako kwa amani. Nawe sasa umbarikiwa wa Bwana. Anasema basi akawafanyia karamu, nao wakala wakanywa, wakaondoka asubuhi na mapema, wakaapiana wao kwa wao. Kisha Isaka akawapa ruhusa, nao wakaenda zao kwa amani. Kawa siku ile ile watumwa wa Isaka wakaja wakampasha habari za kile kisima walichokuwa wamekichimba. Wakamwambia, tumeona maji. Naye akakiita jina lake Shiba. Kwa hiyo jina la mji huu ni Beersheba hata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka 12. Biblia inasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuyo amcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia Shetani anakiri, anasema hivi, umemzingira kila upande. Maanake kila tukijaribu kugusa, nilisema hivi, Mungu ndiye anaweza kulinda vitu vya mtu na kuongeza vichache vikawa vingi. Shetani hapa anasema wewe umemzingira. Sema sasa anaomba ruhusa, nyosha mguse basi uone kama hata kukufuru. Lakini sura ya 8, sura ya 8, sura ya 8, nianze mstari wa 5 mpaka wa 7. Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako. Yaani wakikugusa tu Mungu angeamka na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tena huo mwisho wako utaongezeka, ingawa mwanzo ulikuwa mdogo. Mwanzo ulikuwa mdogo. Sikiliza vizuri. Sura ya 42 Ayubu. Nianzie mstari wa 7, twende haraka tumalize. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu Atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawa sawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi Mtemani na Bilidadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtuza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliyouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu, kila mmoja. Sema basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na njozi za ng'ombe 1,000. Hizi njozi za ng'ombe ni za kulima, ng'ombe wawili wawili 1,000, maana yake 2,000 hapo, wote wanalima, na punda wake 1,000. Naomba niishie hapo. Mwisho wa Ayubu. Angalia hapo katikati alivyopata shida, lakini kwa sababu alikuwa pamoja na Mungu na hakumwacha Mungu, mwisho wake ukawa mkuu kuliko mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hulinda, hubariki na kuviongeza vilivyo vichache. Na mwisho wa mtu anayemcha Mungu kwa uaminifu, anayeshikamana naye, anasema huwa ni mkuu kuliko mwanzo. Lakini sikiliza nikwambie, mwisho wa mtu ambaye anapewa vitu na mashetani, mwisho wa huyu mtu huwa duni, huwa anakufa hata hela ya kulipa wachimba kaburi hamna. Kwa nini? Kwa sababu biashara ya shetani ni kuipata roho ya mtu. Anaweza kumpa mtu vitu alafu akaipata roho yake, kisha ipata roho yake, mwisho akianza kuelekea kwenye mwisho wake anamnyang'anya, alafu anamkamata, anaondoka naye, anaondoka akiwa mtupu. Mwisho wake ni mwisho wa aibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri hapa. Zaburi sura ya 144. Mstari michache, mstari wa kwanza, halafu nitaruka nitasoma mstari wa 11 mpaka wa 15. Sikiliza neno la Mungu linachokizungumza hapa. Zaburi 144 mstari wa kwanza anasema hivi: na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Ukiwa na Mungu utajua vita vya kiroho, utajua namna ya kupigana navyo, utajua namna ya kukabiliana na mapepo ya mfilisi, mapepo ya chuma ulete, mapepo ya hasara, mitego ya adui ya kukutia hasara. Utatambua hila. Anasema ananifundisha kupigana vita. Kwa hiyo unaona kwamba ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Kwa nini kuna kufilisiwa? Kwa nini kuna kuharibiwa vitu vyetu? Ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna roho ambazo zingependa zikuharibie maisha yako ili urudi kusalenda kwao. Sasa sikiliza, ukiwa na Mungu unajua kupigana vita. Halafu isitoshe itatokea, utajua mashambulizi ya adui kabla hayajatokea. Nilikwambia ule ushuhuda wangu, nilielewa kabisa, nilipewa taarifa, ila mimi nikakosa ufahamu. Unajua kabisa kwamba kuna mpango kwenye ulimwengu wa roho wa kuharibu duka lako, wa kuharibu biashara yako, wa kuharibu saluni yako, wa kuharibu pikipiki yako. Unautambua mapema. Halafu unawahi kupigana kwenye ulimwengu wa roho. Unasambaratisha ule mpango, unaharibu vile vifaa na silaha za adui kabla hazijatokea. Unakongoloa matairi ya magari yaliyokuwa yanakuja kufanya uharibifu kwako kabla haijatokea. Unashangaa vinaishia.
Atakufundisha kupigana vita. Ndio maana tunasema hivi, kuna nguvu za Mungu za kumpa mtu utajiri. Vitu vingi ambavyo vinawatokea, hata ukitokea wizi dukani kwako, usifikiri unaanzia kuwa wizi kwenye ulimwengu wa mwili, unaanzia kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Sio wizi tu, ni mfilisi, roho ya kufilisi inaanza kwenye ulimwengu wa roho, inamuingia mtu au kikundi cha watu, wanaanza kupanga. Kuna maduka mengi, lakini linazungumzwa la kwako ndo linajadiliwa. Kwenye ulimwengu wa roho unatengenezwa moto wa kufanya shoti kwenye duka lako, vitu vyako viungue. Vinaanza kwenye ulimwengu wa roho na utauona kwenye ulimwengu wa roho. Kama unajua kupigana vita vya kiroho, una destroy mapema kabla haijatokea huo uharibifu. Unaharibu. Amka wewe usinziae. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ahimidie Bwana Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ananifundisha kupigana vita. Mstari wa 11 anasema, uniponye, unitoe katika mkono wa wageni, vinywa vyao vyasema visivyofaa, na mkono wao wa kuume ni mkono wa uongo, maana ni wa uharibifu. Wana wetu na wawe kama miche waliokuwa ujanani, binti zetu kama nguzo za pembeni zilizonakishiwa kwa kupamba hekalu. Anaendelea anasema, ghala zetu na zijae zenye akiba za jinsi zake, yani akiba za kila aina. Kondoo zetu na wazae elfu na makumi elfu mashambani mwetu. Anaendelea asema, ng'ombe zetu na wachukue mizigo, yani wabebe mizigo wakisafirisha. Halafu anasema hivi, kusiwe kushambuliwa. Yani hapa na maana kwamba vicheche wasiingie kwenye mabanda yetu ya kuku. Wala kideri. Vimezaa vimefika 5, vicheche wanachukua wanabaki wawili tena. Ikifika wanakuacha acha, ikifika 10 wanakuja kupigwa 6, unabakizwa 4. Anasema kwa sababu unanifundisha kupigana vita. Sasa anaingia kwenye ulimwengu wa roho, anaanza kupigana vita. Anasema kondoo na ng'ombe wetu wazae, wakibeba mzigo kwenda kwenye biashara, kusiwepo kushambuliwa. Anaanza kupigana vita ya ulimwengu wa roho, kwa sababu anasema utajiri na heshima vyote viko kwa Mungu. Kwa hiyo huyu Mungu ndiye anaambiwa kwamba wasishambulie vitu vyetu, ng'ombe wetu wazae, mabinti zetu wawe tofauti na mabinti wengine wa Wafilisti na watu waliotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea anasema hivi, ng'ombe zetu na wachukue mizigo, kusiwe na kushambuliwa, wala kusiwe na kuhamishwa, wala malalamiko katika njia zetu. Heri wenye hali hiyo, heri watu wenye Bwana kuwa Mungu wao. Anasema kusiwepo na malalamiko kwenye njia zetu. Yona umefuga vimbuzi tu vitatu, umevifunga kamba, alafu kambuzi kamekata kamba, wewe bila kujua kana kwenda kwenye mpunga watu, kanakula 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 kwenye mahindi ya watu, kwenye karanga kanangoa kanangoa, alafu malalamiko yanaanza. Utalipa mbuzi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sema kusiwepo na malalamiko katika njia zetu. Anamaliza anasema hivi, heri watu wenye hali hiyo, heri watu wenye Bwana kuwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niishie hapa. Nataka niishie hapa.
Kuna mahali unahitaji utengeneze, kwa sababu wazo la Mungu ni kubadilisha maisha yako. Kuna mahali umepigwa na hukujua kwamba sababu ya kupigwa ni wewe. Kuna eneo umeregalega kwa Mungu wako, alafu kaanza kulalamika kwa Mungu. Kuna mahali umechelewa, usingekuwepo hapo leo, lakini kwa sababu nia yako na hali yako ya ndani, kipaumbele chako si Mungu. Mikono yako imekuwa barabara, hakuna gari linalopaki. Barabara ya pesa zinapita tu, hazikai kwako, kwa sababu kuna mahali hujatengeneza kituo cha Bwana ili ziweze kutua, ziweze kupaki. Inawezekanaje una mshahara wa 400,000, 500,000, huna akiba hata kidogo? Inawezekanaje una mzunguko wa fedha kwa mwezi haukosi milioni kwenye mikono yako, lakini maisha yako yako hivyo? Umekuwa mtu wa sambusa tu na kitimoto. Ni kwa nini? Kuna mahali unapaswa usimame umwambie Mungu, nataka kuanza upya na wewe. Ni mara ngapi umeruhusu Mungu akufundishe ufanye vitu ambavyo na uhakika kwamba hiki nafanya Mungu ameniambia nifanye hivi? Na kama hakuna hata siku moja Mungu amesema na wewe kukufundisha kitu, maana yake nini? Maana yake huna mpango wa kuwa na relationship nzuri na Mungu. Hujampa nafasi Mungu kwenye moyo wako. Tukigundua wacha Mungu hali kama hiyo, huwa tunafanyaje? Huwa tunarudi na kupomoka kwenye magoti na kumwambia Mungu ni rehemu, naanza upya na wewe. Inaonekana akili yangu ilikuwa imefungwa. Ni mara ngapi umekuwa si mwaminifu wakati Mungu amejiaminisha kwako na kuwa mwaminifu? Amekupa fursa mara nyingi, lakini hizo fursa unazitumia vibaya, halafu Mungu anaondoa hizo fursa. Unapita jangwani. Kosa sio la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanaishi kwenye dhambi ya uvivu. Biblia inasema kwamba asiyefanya kazi na asile chakula, lakini wewe hufanyi kazi, ni mvivu, unakula. Wewe una dhambi tu kama mlevi. Wangapi wana kitu wanafanya kinaweza kuongezea hata 10,000 kwa mwezi? Hebu nyosha mikono yako juu. Nyosha, usiogope. Nataka kukuombea juu ya hicho kitu. Sio tu 10,000, yani kuanzia 10,000 kwenda mbele. Sisemi tu 10,000. Halo. 10,000 kwenda mbele. Hebu nyosha mkono namna hii. Uwe unafanya kazi, uwe mfanyabiashara, uwe unafanya nini? Okay, shusha mikono. Wangapi hawana kitu wanafanya kabisa? Hebu nyosha mikono. Huna unachofanya, wewe umekaa na unakula. Nataka nyosha mkono. Nataka kuongoza sala ya toba, usiogope. Okay, lakini ni kwa hasara yako. Ngoja nikwambie. Hebu tuende mbele za Mungu. Kila mmoja aseme udhaifu wake mbele za Mungu katika hili. Funga vitabu vyako.
Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba uwepo wako Bwana. Tunaomba uwepo wako uende nasi.
Majeshi,
Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
tu watu wa shingo ngumu,
Tu watu wa shingo ngumu, tusamehe.
hatufai mbele zako Bwana.
Hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Bwana, twahitaji neema yako, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Tutavua pambo yetu, vitu vyote,
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu.
Vitu vyote vya thamani kwetu,
mioyo yetu
mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani, vya thamani
thamani kwetu.
Baba, mioyo yetu, mioyo yetu
mbele zako,
na utembee nasi.
Nyosha mikono yako juu. Musa alisema, Bwana, usipoenda na sisi usituchukue tutoke hapa. Mambo mengi yameharibika kwa sababu tumekwenda peke yetu. Tumefanya peke yetu. Nenda kwa toba mbele za Mungu. Umeachwa, umeachwa, unafanya mwenyewe, umepoteza nguvu nyingi na miaka mingi kwa hasara. Karaba sheke. Mungu tusikie. Tunanyenyekea tena kwako. Tunakuja kwako kanisa. Kanisa la Bwana, tunasogea kwako. Tumekuacha mbali, tunakwenda wenyewe. Ndio maana tumekuwa watu wa hasara, ndio maana hatua zetu zimefungwa, wala mbio zetu hazimekamatwa, hatua zetu zimeshikwa, hatuendi, tunapiga mataimu, wengine wanarudi nyuma. Una kitu cha kumwambia Mungu? Kama we mwenzetu huna, we nyamaza tu. Lakini sikia, kama unataka kutoka hapo, una kitu cha kumwambia Mungu. Kama unataka kutoka hapo kwenye kuzunguka huo mlima, Mungu aliwaambia Israeli, mmezunguka huu mlima sasa yatosha. Ribo raba karabaka seke saraba shaikarabo. Kama unataka kutoka hapo, una kitu cha kumwambia Mungu. Siji kama unaona uko sawa. Si kama unaona we uko sawa. Karabakase, mlete huko. Sherere kandoroko saka. Sikiliza nikwambie, ukitubu toba ya kweli asubuhi ya leo, hata kama kuna mapepo walikuwa wameshika uchumi wako, mapepo walikuwa wameshikilia kazi za mikono yako, mapepo walikuwa wamefunga ufahamu wako, wanaenda kuachia, kwa sababu wanajua Mungu akija. Biblia inasema hivi, maadui huwa wanaukimbia uso wa Mungu. Mungu akija kwako, adui lazima atakimbia. Mungu akikukaribia, shetani atakimbia.
Karabasekesh. Hebu uliyekaa, kama sio mzee, kama sio mgonjwa, simama, nataka tuombe pamoja. Karabakasekes. Kuna nguvu ya Mungu naisikia, sio ya kawaida. Unajua, ngoja nikwambie, umaskini ni roho, utajiri ni roho. Iko roho ya Mungu ambayo inataka kuingia watu fulani ambao wamefungua mioyo yao, wako tayari kwenda na Mungu. Kuna roho ambayo inataka kushuka kwa ajili ya wale walio tayari kwenda na Mungu, walio tayari kuondoka hapo walipo. Kuna mahali Mungu anataka uondoke hapo, anataka uondoke hapo, uondoke kwenye aibu, uondoke kwenye kudhalilishwa, uondoke kwenye kupuuzwa. Nyosha mikono yako juu. Hey, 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 hey. Oh, ha, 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 ha. Kuna waliokula nguvu zako miaka mingi. Kuna vitu joka kameza, anakwenda kutapika. Anatapika. Uliumbwa, uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Uliumbwa. Wewe sio pango la wanyang'anyi, sio pango la mapepo, sio pango la mashetani. Uliumbwa, ulipewa mikono ili kazi za mikono yako zimtukuze Mungu. Adui akashika mikono yako, mwambie adui, unaachia mikono yangu. Rika raba karabaka sei. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Umetumia nguvu nyingi sana we kijana, shetani anakula nguvu zako. Achia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Toka, mwachie, huna mamlaka. Toka, na washa moto mkali juu yenu. Hamtakaa ndani ya Rudanus, mizimu, majini. Toka, achia. Kimbia nisiwaone hapo. Achia mikono yake, achia miguu yake. Toka. Haya, chomoka haraka, haraka. Pepo maskini, toka. Nyosha mikono yako juu namna. Sema, ee Yesu, uliniumba kwa sura yako, kwa mfano wako, ili nitawale, ili nimiliki, ukanitawaza uumbaji wote, ukauweka chini ya miguu yangu, ili mimi niwe juu yao, ili mimi nitawale vitu vya baharini, vitu vya nchi kavu, vya kufugwa na vya porini, kwa jina la Yesu Kristo. Sikia e Bwana, kwa toba hii ninatubu, nimekukosa wewe, nimekwenda peke yangu. Naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase dhambi yangu. Sikukukumbuka wewe, sikukupa kipaumbele, nikaenda kwa akili zangu, nikategemea nguvu zangu. Naomba unisamehe, naomba unisamehe. Navunja agano na miungu wa baba yangu na miungu wa ukoo wa mama yangu waliokuwa wamemiliki utajiri wao, ninautoa kwenye mikono yao, kwa sababu utajiri huo sio wa kwao. Utajiri wote ni mali yako, ninawanyang'anya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyosha mikono yako juu. Fungua vidole vyako, nyosha mikono yako juu. Roho wa Mungu ananiambia unakwenda kupokea kwenye ulimwengu wa roho vitu ambavyo mashetani walikuwa hawataki upokee, vinakwenda kurudi vitu walivyokunyang'anya kutoka kwenye mikono yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea haya miungu, achia miungu, achia miungu, achia. Bwana Yesu alipigwa misumari kwenye viganja vyake. Kwa damu iliyotoka kwenye viganja vya Bwana Yesu, naifungua hiyo mikono, naifungua hiyo mikono, naifunika damu ya Yesu Kristo, naifunika damu ya Yesu Kristo. Umasikini, chuma ulete, uharibifu, roho ya uharibifu, toka, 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 che mikono haraka, toka. Nateketeza sanda mauti uliyekaa kwenye mikono yake, Wewe uliko unaua kila anachokifanya, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, toka. Unasikia mikono yako inapata shida, kimbia mara moja. Nasikia mikono yako, wengine inawasha sana, wengine unasikia kama moto inawasha sana, kimbia huko, kimbia mara moja, usiogope, usiogope. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya. Ni siku ya kupokea, siku ya kupokea. Karabaka, usiigize. Uje wewe ambaye nimesema hicho kitu kiwe hivyo. Sogea madhabahuni, sogea mbele, usiogope. Sogea hapa, usiogope. Sogea hapa, usiogope. Unajua kwa nini hiyo mikono inafanya hivyo? Mapepo wameshika mikono yako. Mashetani wameshika hiyo mikono. Hao ni pepo unaoona wanatikisa mikono yako, ni pepo. Ndani ya moyo wako unasema sijui wakae au waondoke. Ni wewe una uamuzi leo, wanaondoka au wanakaa, ni uamuzi wa moyo wako. Haya, adui sikia. Achia hiyo mikono sasa, ondoka nisikuone hapo tena. Haya, kimbia haraka. 1 2 3, nisikuone, nisikuone kwenye viganja vya huyu mtu. Naifunika mikono yake kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Kimbia, achia, kimbia, achia, kimbia, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia mikono yake. Fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka, funga kinywa, ondoka. Kimbia. Naongeza moto. Achia mikono yake haraka. Naipitisha damu ya Yesu Kristo. Nafuta na zile aya mlizosoma kwa ajili ya viganja hivi. Nafuta, nafuta yale manuizo mlionuiza kwa ajili ya hii mikono kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na achilia damu ya Yesu Kristo na moto. Moto upite kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Funga kinywa, ondoka. Kimbia kwa jina la Yesu. Chomoka, ondoka. Toka. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu, shika mikono ya mtu huyu. Roho Mtakatifu, kamata hii mikono, kamata hii mikono, kamata hii mikono katika jina la Yesu. Chomoka, achia, toka. Kimbia. Karabakasekeish. Ribo shaikarabasaka. Hebu nyosha mikono yako kwangu huku. Wewe nyosha mikono yako kwangu huku. Ndio. Bwana Yesu amesimama kwenye hii madhabahu. Anataka kushika hiyo mikono yako. Nyosha huko, ndio. Pokea, ndio. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti, ndio. Haya, funguka haraka, achia kwa jina la Yesu. Kimbia, achia mikono yake haraka. Chomoka! Kimbia! Naongeza moto mkali kuliko huu wa kwanza. Achia hii mikono, achia. Hauondoki na hii mikono leo. Hata kama ni mzimu, hata kama ni jini, hata kama uliweka alama kwenye mikono, naifuta hiyo alama, iwe ya chale, iwe ya kufukiza, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Nafuta hiyo alama, naachilia moto, naachilia moto. Navunja lile agano na mikono ya huyu mtu. Hakuna uchawi wala uganga. Naachilia damu ya Yesu Kristo na moto mkali. Toka, achia mikono yake. Toka. Ndio. Achia. Naongeza moto, achia. Achia, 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 achia. Fanya haraka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achia, achia mikono yake, achia, achia, achia mikono yake haraka. Kimbia na usirudi tena. Ukisikia mikono yako imeachia, we nenda kwenye kiti chako. Unasikia bado, usiondoke. Karaba, we dada, hebu njoo hapa. Sogea hapa. Nyosha mikono yako kwangu. Fanya hivi. Lete mikono yako. Adui sikia, hutaondoka na huyu mwanamke. Na kuamuru achia mikono yake haraka. Fanya haraka. Na msirudi tena. Msirudi tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Msirudi tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haya, mwachieni binti haraka. Achieni mikono yake haraka. Haraka. Kwa jina la Yesu Kristo. Kimbia, chomoka na usirudi tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kimbia, ondoka na usirudi tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Kimbia, funga kinywa, ondoka. Funga kinywa, ondoka.
Aga. Imekwisha. Achia mikono yake haraka. Kimbia. Funga kinywa, ondoka. Fanya haraka, haraka. Ruka. Jesus. Salome, lete viganja vyako hapa. Huo uzito na huo mzigo Bwana Yesu anauchukua. Haya, ondoa mizigo yenu kwenye hii mikono haraka, kimbia na msirudi tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chomoka, achia. Imekwisha. Kwa jina la Yesu Kristo. Karabakasesh. Hebu binti njoo hapa, sogeze huyu binti. Leta mkono wako wa kushoto. Nyosha mkono wako wa kushoto. Na vunja vunja pete ya ile agano kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kata. Haya, kimbia nisikuone tena. Chomoka, achia. Fanya haraka. Nimekunyang'anya hiyo pete na kuivunja na washa moto. Toka, usirudi tena. Fanya haraka, funga kinywa, ondoka. Jini huna haki ya kukaa ndani yake. Haya, ruka, ondoka. Ruka, ruka, ruka. Miungu toka. Haya, safari. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus power. Jesus power. Ondoka, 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 mwachie ndio. Na usirudi tena. Msisimame miguuni kwake, atawapiga mateke. Joani, sogea. Leta mikono yako hapa. Achia na ufahamu wake haraka, kimbia na msirudi tena. Toka, achia. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako. Haya, mnasubiri nini? Haya, mwachieni haraka, haraka, haraka. Kimbia. Chomoka ndio. Thank you Jesus. Esther, sogea. Hebu niangalie kwa macho yako. Fanya hivi mikono yako. Namuona nyoka kashika mikono yako. Uko upanga mkali na kwenda kumkata. Joka. Toka, tapika mikono yake, achia. Chomoka, ondoka. Haya, fanya haraka. Fungua mikono yake, ondoka. Ndio. Haya, safari. Na kukata kata, fanya haraka, ondoka. Umemeza vingi, tapika. Tapika ulivyomeza haraka. Haya, tapika. Tapika. Tapika vyote. Tapika vyote. Ndio. Haya, tapika vyote. Umemeza, tapika. Ndio. Nataka nisikie unatapika, achia. Ndio. Na kupiga mshale wa moto, achia. Mwisho wa kumeza vitu vyake ni leo. Haya, achia mkono wake, hakuna agano tena. Luka, ondoka. Fanya haraka. Nisikuone tena. Napita mkono wa kushoto, ondoka. Haya, ruka. Moja kwa moja. Imekwisha. Na malaika wawasindikize. Kimbia. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu inamisha kichwa chako. Sema, Bwana Yesu, naanza upya na wewe. Safari iliyonichukua miaka mingi, nilikuwa sijafika. Nimepoteza muda mrefu na miaka mingi na nguvu nyingi.
Adui akala miaka yangu. Bwana Yesu, rudisha miaka yangu iliyoliwa na adui, kwa sababu nimekiri uovu wangu na kutokuwa mwaminifu kwangu. Nisamehe Bwana, niongoze tena katika njia takayoiendea, unifundishe na kunishauri, jicho lako linitazame, unifundishe ili nipate faida badala ya hasara, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.